Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Unaingia kwenye mtihani una amani sana. Nafarijika sana kuona wanafunzi wa shule ya msingi NAMPEMBA wanaongea Kiingereza vibaya mno. Hongereni sana. Inaonekana walimu wanafanya kazi kubwa sana. Sawa ndugu zanguni, eh? Kwa hiyo kumwomba Mungu ni jambo la nini? Ni jambo la muhimu. Ukishamwomba Mungu basi na Mwenyezi Mungu anafanyaje? Na Mwenyezi Mungu anakusaidia. Haya ndiyo maandalizi katika siku ya nini? Katika siku ya mtihani. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Tunategemea kwamba kupitia darasa hili, kupitia mtihani huu wa darasa la saba ndio utakwenda kutengeneza madiwani miaka ya baadaye, tutakwenda kupata wabunge, tutakwenda kupata mawaziri, tutakwenda kupata maraisi. Inawezekana humu humu miaka ya baadaye 2050 tukampata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka shule ya msingi NAMPEMBA. Inawezekana yule dada pale akawa rais. Inawezekana kabisa. Sasa yule jamani, yule amekuwa rais. Kweli ndugu yangu hapa, hata kama ikawa hujafikia kwenye daraja hilo, atakuacha kweli? Atakwambia kaa hapa. Kaa Ikulu hapa. Unaona bwana, maisha yanakwenda hivyo. Lakini 9, 10 tufanye mtihani vizuri. Tufanye mtihani vizuri. Sawa sawa, eh? Tufanye mtihani vizuri. Jambo lingine ambalo nataka nigusie, kuna wazazi wana tabia mbaya kuhusiana na watoto. Wana imani potofu. Chonde chonde, wanafunzi wa shule ya msingi NAMPEMBA, musirubunike na wazazi hao. Sawa, eh? Kuna wazazi hawana upeo mzuri, wanawaambia watoto wao ya kwamba mimi maisha magumu, sitaweza kukusomesha. Kwa hiyo kama sitaweza kukusomesha, nataka mwanangu ujifelishe mtihani. Huyo mzazi hakutakii mambo mema. Hakutakii mambo mema. Hawa wazazi wapo au hawapo? Wapo. Wazazi hawa wapo. Jamani, hii tabia sio mzuri. Hivi kama mzazi wa Mama Samia angemwambia Mama Samia, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba mwanangu ujifelishe, siwezi kukusomesha, leo yetu tungepata rais mwanamke? Tusingepata rais mwanamke. Kwa hiyo chonde chonde, vijana wa shule ya msingi NAMPEMBA, kama kuna wazazi wamewaambia hayo maneno, sisemi kwamba kuna wazazi wamewaambia hayo maneno, lakini tunaamini kwamba katika jamii wazazi kama hawa hawakosekani, wanakupotezea malengo. Utakapokuwa umejifelisha, maana yake ni kwamba utakuwa umeshaharibu chaneli yako ya maisha. Sawa sawa? Umeharibu chaneli ya maisha. Au ninyi mnataka kuharibu chaneli ya maisha? Hapana. Mnataka muendelee kuwa ombaomba? Hapana. Au mnataka mkishamaliza hapa darasa la saba basi nyinyi hamna tena habari za kusoma, si ndio eh? Manake mna malengo, si ndio? Au mnataka kuendelea kuwa maskini? Hapana. Mwanafalsafa mmoja alisema, usijutie kuzaliwa katika familia ya kimaskini, jutia kufa ukiwa maskini. Wangapi wamenielewa? Usijutie kuzaliwa katika familia ya maskini, lakini jutia kufa ukiwa maskini. Sawa eh? Sawa eh? Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwanadamu, una akili timamu, unajua baya, unajua zuri, unajua hii imeiva, unajua hii haijaiva. Maana kila jambo ambalo utaambiwa wewe utajiongeza kwamba hivi huyu mama aniambie nijifelishe kweli? Kwa nini nijifelishe? Lakini mimi nilikuwa nasoma pale shuleni. Je, wale walimu wote wanaonifundisha wale wangejifelisha wakiwa darasa la saba, kweli sisi tungefundishwa na walimu? Tusingefanyaje? Tusingefundishwa. Hilo pia ndugu zanguni, nataka mulitekeleze na muliingize katika nini? Muliingize katika utendaji ili tuweze kufanya vizuri na ili tuweze kukua na watu wenye akili timamu, wenye mawazo, wenye fikra. Mimi niliwaambia mimi ni mtu anachingwea, ni mtu wa Nachingwea. Lakini hivi kama ningejifelisha ningekuwa na hiki kitu? Jamani, hiki kitu nani anaweza kuamini kama kinapatikana Nachingwea?
Kweli kwa haraka haraka unaweza kuamini? Tumezoea vitu vinatoka wapi? Ulaya, Dar, China, Dubai, India, South Africa na maeneo mbalimbali. Lakini leo hii bidhaa hii inapatikana na Mwela kutoka wilaya ya Nachingwea, kijiji cha Nelo Miembeni. Na huyo ambaye sasa hivi anaishi kata hii, kata gani? Kata ya Nambambo, mtaa wa California au kitongoji cha Mazoezi. Sawa sawa eh? Nyinyi hamtaki kuwa kama hivi? Hamtaki kuwa kama hivi? Hamtaki nyinyi watu watoke Dar waje kununua bidhaa zenu Nachingwea? Kama tunataka kesho tufanye vizuri, sema sote kwa pamoja kesho tunachinja. Bado. Kunja ngumi, sema sote kwa pamoja kesho tunachinja. Sote kwa pamoja kesho tunachinja. Mtihani hata ukija leo tunapambana nao. Haya. Safi sana. Mimi nafarijika sana kusikia hayo maandalizi ambayo mmeyafanya. Lakini jambo lingine ambalo nataka nigusie, nadhani nipo mwishoni mwishoni. Jambo lingine ambalo nataka nigusie, tunakwenda kufanya mtihani kesho. Kuna maisha baada ya mtihani. Chonde chonde, dunia sasa hivi imeharibika sana. Kuna madhila makubwa katika ulimwengu. Yale matukio makubwa yaliyokuwa yanatikisa dunia, yaliyokuwa yanatokea katika nchi za wenzetu, matukio yale leo yanatokea katika nchi ya Tanzania. Unyanyasaji, kuteswa, kukamatwa, sawa, majanga mbalimbali, watoto wa kike kubakwa, kulawitiwa, sawa, na mambo mbalimbali. Sasa haya yote unatakiwa wewe kama mtoto uanze kujitunza mwenyewe. Uanze kujitunza mwenyewe. Hello? Tupo pamoja? Uanze kujitunza mwenyewe. Jamani, hakuna sekondari utakapoenda ni sekondari ikakaribisha mwanafunzi anayevuta bangi. Au ipo? Hakuna. Hakuna sekondari hiyo. Hakuna sekondari ambayo itamkaribisha mwanafunzi muhuni. Sekondari hiyo ipo? Hakuna. Kwa hiyo tujiepushe na madawa ya kulevya, tujiepushe na uvutaji wa bangi, tujiepushe kukaa vijiweni, tujiepushe na tabia chafu, tujiepushe na tabia mbaya na kila aina ya baya ambalo wewe unafanyaje unalijua. Hili ndio jambo la msingi sana. Tutunze wasichana, mupo eh? Wasichana ni watu wa rahisi sana kurubuniwa. Wasichana nawaonea huruma sana. Sawa eh? Nawaonea huruma sana. Jaribuni kujitunza. Sawa eh? Ninyi linapotokea la kutokea mnakuwa ni waathirika wakubwa. Kwa mfano, mvulana akiingia katika mahusiano na msichana akiingia katika mahusiano, mvulana akiingia katika mahusiano atampatia msichana nini? Mimba. Mimba. Msichana akiingia katika mahusiano atapata nini? Mimba. Hivi utakubali form 1 unakwenda na kitumbo? Hapana. Kwanza hata kama ikawa itaruhusiwa, wewe mwenyewe unajisikiaje? Yaani umekaa darasani unaona kitumbo namna hii. Yaani wewe ni mwanafunzi unakuja kusoma, afu pia una ndani una nini? Una mtoto. Hautasoma shule hiyo. Sawa eh? Kwa hiyo jitunzeni watoto wa kike. Jiepusheni sana na zawadi ndogo ndogo. Wewe mkutana na mtu, mwambie wewe ushindwe na ulegee. Ushindwe na ulegee. Kama mtu wa heri atakwambia Mwajuma, samani njoo kwanza. Afu naangalia, je, pale palipo pana watu? Kama pana watu unasemaje? Ah, kulikuwa na hili na hili na hili. Ah. Sawa, ila haliwezekani. Simple kabisa. Sawa sawa? Sio ngoja nikufikirie. Wewe umfikirie unataka kumpatia nini? Unaanza kuyumba. Unaanza kufanyaje? Kuyumba. Unaanza kuyumba.
Lakini pia nikirudi kwa upande wa pili, kwa watu wa kiume, haimaanishi kwamba nyinyi watu wa kiume ndio mnaruhusiwa kuingia katika mahusiano. Jamani, leo hii kuna magonjwa ya kuambukiza. Kuna gonjwa sugu la ukimwi. Sawa sawa, eh? Mtaambukizwa magonjwa. Ukimwi si mnajua hauna dawa, eh? Hauna dawa. Maana mwisho wa siku mtakwenda sekondari form 1, form 2, umeshaanza kupandisha mabega, wanaanza kufinyana, mwangalie yule. Hata wewe tena hali ya kusoma tena hauna. Hivi jamani, unaishi vipi? Unasema kwamba mimi naishi lakini tayari hapa ni mimi hapa nakula dawa tu, yani sikio tunaweza nikafanyaje? Naweza nikafariki. Wewe unaweza kufanya maneno ni maendeleo? Hapana. Kwa hiyo ni kwamba tujiepushe ili tuweze kuepuka na nini? Tuweze kuepuka na haya madhara na matukio mbalimbali ambayo yanaweza yakatusababishia tushindwe kufikia malengo yetu. Wangapi wamenielewa katika yote ambayo nimeyazungumza? Wangapi wanasema watayafanyia kazi? Wangapi wanasema hawayafanyii kazi? Wangapi wanasema sisi Shefa tunakushukuru sana? Wangapi wanasema we Shefa wewe ndio nini? Wala hamna chochote nini hapa, kimeingia huku kimetokea huku. Sawa sawa ndugu zangu ni eh?
Ndio.
Mimi baada ya kusema hayo niseme kwamba jambo ambalo limenileta nimelimaliza. Niwatakie sana mtihani mwema. Mwenyezi Mungu awajalie, awasaidie, awasimamie, mkafanye vizuri ili baadaye na sisi tuiwakilishe Nachingwea katika idara mbalimbali. Tukija kwenye idara ya ujasiriamali Nachingwea wanatukuta. Sawa? Kwenye idara ya uchumi Nachingwea wanatukuta. Hizi bidhaa hizi zinapeleka mpaka Mtwara. Mpaka wapi? Mtwara. Yaani mtu anatoka Mtwara anakuja Nachingwea. Eh bwana, nimesikia kuna mtu mmoja anaitwa Shefa, kuna kampuni moja Shefa wanauza, anataka zile majani yale ya chai yale. Haya majani ya chai watu wa Mtwara wanatumia. Hii ni sifa kwa wilaya ya Nachingwea. Sasa nataka hata ninyi kama vijana pia muiwakilishe wilaya ya Nachingwea. Baada ya kufika hapo niseme kwamba ninashukuru sana kwa mapokezi yenu, lakini pia sijakuja hivi hivi, nimewaletea zawadi. Nimewaletea Mnaitaka hamuitaki?
zawadi. Tunaitaka.
Mnaitaka hamuitaki?
Tunaitaka.
Haya basi tutulie tupate utaratibu wa namna wa kugaiana zawadi.